Dearest lovers of the Kiswahili language, today we proceed with the 38th lesson, somo la 38. So we are going to learn on stadi za kusoma. Stadi za kusoma means reading skills. So we are going to learn how to read so that we may know how words are read, how are they are pronounced. You see, kusoma means reading or to read. You may say, you may mean reading or to read. Sikiliza kisha usome. Listen and read. Sikiliza kisha usome. Listen and read. Mimi naitwa Pius. Mimi naitwa Pius. Mimi naitwa Pius. It means my name is Pius. Nasoma darasa la tano. Nasoma darasa la tano. Nasoma darasa la tano means I'm in grade 5. Napenda hisabati, Kiswahili na jiografia. Napenda hisabati, Kiswahili na jiografia. Napenda hisabati, Kiswahili na jiografia. It means I like mathematics, Kiswahili and geography. Sipendi Kiingereza na sayansi. Sipendi Kiingereza na sayansi. Sipendi Kiingereza na sayansi. It means I don't like English and science. Dada yangu anaitwa Sara. Dada yangu anaitwa Sara. Dada yangu anaitwa Sara. It means my sister's name is Sara. Yeye anasoma sekondari. Yeye anasoma sekondari. Yeye anasoma sekondari. It means she is in secondary school. Yuko kidato cha tatu. Yuko kidato cha tatu. Yuko kidato cha tatu. It means she is in form 3. Yeye anapenda masomo ya sayansi. Yeye anapenda masomo ya sayansi. It means she likes science subjects. Ambayo ni fizikia, kemia, biolojia na hisabati. Ambayo ni fizikia, kemia, biolojia na hisabati. So she likes science subjects which are physics, chemistry, biology and mathematics. So fizikia is physics, kemia is chemistry, biology is biology and hisabati is mathematics. Sisi sote tunapenda kutazama televisheni tuwapo nyumbani. Sisi sote tunapenda kutazama televisheni tuwapo nyumbani. Sisi sote tunapenda kutazama televisheni tuwapo nyumbani. It means we all like watching a TV when we are at home. Baba yetu ni mhadhiri. Baba yetu ni mhadhiri. Baba yetu ni mhadhiri. It means our father is a lecturer. Anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. It means he teaches at the University of Dar es Salaam. Mama yetu ni mhasibu. Mama yetu ni mhasibu. Mama yetu ni mhasibu. It means our mother is a bursar. Anafanya kazi benki. Anafanya kazi benki. Anafanya kazi benki. It means she works in the bank.
Kila siku baba na mama hurudi nyumbani jioni. Kila siku baba na mama hurudi nyumbani jioni. Kila siku baba na mama hurudi nyumbani jioni. It means every day our father and mother returns home in the evening. Siku ya Jumamosi na Jumapili wazazi wetu hawatoki nyumbani. Siku ya Jumamosi na Jumapili wazazi wetu hawatoki nyumbani. Siku ya Jumamosi na Jumapili wazazi wetu hawatoki nyumbani. It means on Saturdays and Sundays our parents do not leave home. They don't leave, they just stay. Hukaa pamoja na sisi. Hukaa pamoja na sisi. Hukaa pamoja na sisi. It means they stay with us. Asanteni, karibuni kwetu Tanzania. Asanteni, karibuni kwetu Tanzania. Asanteni, karibuni kwetu Tanzania. It means thank you, welcome at our home, or welcome in our home, or Tanzania. Welcome in our home, Tanzania. So that's how, guys, things are. You may now be reading, you listen on how text are read, you enjoy, you do some practice, you repeat, you repeat, you repeat, then you improve. You know how the words are pronounced, you see how you improve your vocabulary, you improve your grammar. Yes, thank you so much and welcome for the next lesson. Thank you.